Good morning, good evening, good afternoon. Inategemea ni time gani unatazama hii video. Karibu sana mpenzi mfuatiliaji wa Tom wa Roberto TV. Na leo ikiwa ni siku ya Jumatano, tarehe ni 20 mwezi ni Disemba, mwaka ni 2023, ninakuletea makala ya Becky Citizen TV review ya episode ya leo saa 1:30 kwa TV yako. Naam, leo hii episode itafungua wakati tutaweza kumuona Lexi mamake na mzee Moses Jabulani wakizungumza pale. Tunamuona ya kwamba Lexi anamuuliza mamake Amelia, yani mamake anaitwa Amelia, amuelezee. Inasemekana kuwa Martha alimwekelea kuwa aliua babake Lexi ambaye ni James. Na tunamuona Amelia anafunguka ama mamake Lexi anaamua kumwelezea kinagaubaga kila ambacho kiliweza kufanyika. Tunaona ya kwamba anasema ilikuwa siku moja ambapo James alikuwa mgonjwa na alielekea kazini kama kawaida, sasa mamake Amelia, na baada ya kurudi hiyo siku gari yake ilipata shida, so alidropiwa na rafiki yake. So kufika kuelekea jikoni akasikia Martha akitamka haya maneno ya kuwa nitakuwekea hii steel wool mpaka siku utakufa, ya kwamba atamwekea steel wool kwa kofi. Maanake inasemekana James alikuwa anapenda kofi sana. Sasa Martha alikuwa anamwekelea nini? Steel wool. Alikuwa anasema hayo maneno, atakuwa anamwekea steel wool mpaka siku ambayo atakufa. So inaonekana haya maneno nani alikuwa anazungumza yani alikuwa anazungumza peke yake akiwa jikoni. So mamake Lexi kusikia haya maneno yalimuudhi sana na akamwendea nani? Akamwendea Martha, na ikasababisha hadi wakaanza kufanya nini? Kupigana. So katika hiyo harakati mamake Lexi alimuweza sana na kumweka chini. Katika ile harakati ya kumweka chini na kumfinyilia chini, mamake Lexi ama Amelia alishtukia tu amekelewa kitu kwa kichwa, yani kama rungu, kama ni kitu yoyote tu mzito. Sasa akajikuta ako chini. Katika ile harakati ya kuendelea kuwa chini, akugeuka nyuma akamwona ni Junior ndiye alimwekelea. Katika hiyo harakati Martha naye akachukua hiyo opportunity akamwekelea ingine. So akawa amelemewa, kitu ambacho alishtukia sasa mamake Lexi alishtukia tu ako hospitalini. Na kitu ambayo ilimshtua zaidi wakati aliamka akiwa hospitalini, akakutana na karatasi za divorce. Kwa nini James aliamua kumdivorce? Kwa sababu gani? Martha alimwekelea kuwa ni mamake Lexi ndiye alikuwa anataka kumuua. So haya maneno akamchafua roho sana James, hadi akaandika divorce ya kwamba waachane. Na haya yote yaliletwa na nani? Mamake. Yani yaliletwa na nani? Na Martha. So kumbuka haya ni maneno ambayo Amelia anaelezea Lexi, huku Moses akiwa pale pembeni ameketi tu akisikiza. So yanamshtua sana Lexi. Kwanza wakati alisikia kuwa Junior ndiye alimwekelea kitu kwa kichwa, alimgonga yani. Lakini mzee Jabulani anamuelezea kuwa usikuwe na hasira, haya mambo yanataka intelligence, hayataki hasira. Na ndio maana alikuanga akiepuka kumwambia kinagaubaga kila kitu kenye kilikuwa kinaendelea. Unaona? So tukitoka hapo pia tutaona upande mwingine tutamuona nani? Becky anamtafuta Lexi kwa simu lakini hapatikani. Hadi anaenda kwa Junior anamwambia nampigia Lexi hapatikani, tangu jana usiku hajakuja. Lakini Junior tunamuona anamwambia sijali, Lexi ni mtoto wa street na ni msichana mkubwa na hakuna kitu inaweza mfanyikia, so usikuwe na wasiwasi. Nataka nikuone ukiwa na tabasamu, ukiwa tu sawa, wewe usikuwe na wasiwasi, mambo itakuwa tu sawa. Lakini tunamuona Becky ako na huzuni. Wakati hata Junior anaelekea kumkiss, tunamuona anaepa hiyo kiss akisema kuwa iwapo Lexi hatakuja itabidi tumeenda police station tumeripoti. Lakini Junior anamwambia wewe usikuwe na wasiwasi, huyo ni mtu mkubwa na anajielewa. So tunaona upande mwingine Sanchez na Tito. Tunamuona Tito akanapack vitu zake, anataka kuondoka. Kumbuka Tito alikuwa amemwambia Sanchez kuwa ataondoka katika hiyo nyumba yao kule ghetto, amepata nyumba yake.
Na hili jambo pia linamkera sana Sanchez kwa sababu hakuwa amekusudia. Anamwambia bro, mi sikuwa nimemaanisha na hakuna haja uhame. After all hata Trisha saya yuko hapa. Lakini Tito anamwambia inabidi tu nimeenda. So kidogo kidogo simu inapigwa. Kumbe nani anapiga? Becky. Becky kupiga anamuuliza Tito, je, umemuona Lexi? Tito anamwambia hajamuona. Anamuuliza mwisho ulikuwa naye saa ngapi? Anamwambia mwisho niliongea naye jana masaa fulani fulani. Okay, anamwambia ukimuona mwambie tunamtafuta huku. Na inaisha hivyo. So tukirudi huku tena kwa kina Lexi, tunamuona nani? Mzee. Mzee Jabulani anaenda kuleta documents. Anaenda kwenye room analeta documents kwa file fulani hivi. Anamkabidhi Lexi, anamwambia hiyo yenye nimekukabidhi ndio iko na kila kitu, title deed na insurance policy ya kila mali yenye ilikuwa inamilikiwa na James. Kwa hivyo kila kitu sasa kiko mkononi mwako. Tena haya maneno yanamshtua Lexi, anashangaa, hey, inakuwaje? How comes Martha ndio mmiliki wa hiyo mali? Mzee anamjibu anamwambia, oh, sijali. Ili babake James alipenda iwe hivyo, lakini ukweli ni kwamba documents aliniachia mimi. Haya maneno tena yanamshtua mamake Lexi, anashangaa sana, inakuwaje James alitrust Moses licha ya kuwa walikuwa na utofauti kidogo. Inakuwaje James aliweza kumtrust? Tunamuona nani Moses Jabulani anamwambia James ikifika mambo na mali aliniambia hiyo hatafanya nayo mchezo. Alikuja akaketi hapa hapa na akanikabidhi, akaniambia ilikuwa wiki mbili kabla ya aage dunia. Akasema iwapo mtoto wangu atafika miaka 18 umkabidhi hizi documents, kwa maanake yeye ndio mmiliki halali wa hizo mali zangu zote. So upande mwingine tunamuona wakili anaingia katika nyumba, anaenda kukutana na nani? Na Junior, ili wakaweze kukamilisha process ya divorce. Tunamuona Mo akileta chai, anamwangalia sana Junior wakati anapitia hizo files, anamwangalia na macho ingine ya kusuggest kwamba haja feel happy ama hajabambika na hiyo story ya divorce. Lakini Junior anaendelea kupitia tu hizo files kwa kuelekea nini, wakimngoja nani, Trisha akaweze kuja na kufile. Upande mwingine tunamuona nani? Tunamuona sasa Lexi anamuona Tito akimtafuta. Wanakutana, Tito anamwambia we manze umetafutwa bana, umekwanga wapi? Anamwambia mimi kwa home tu, hata tulihama. Okay. Sasa tunaona kwamba nani anamwambia niko na Risto. Lexi anamwambia Tito niko na Risto, nataka kuchapia. Niko na info ingine kali sana. So wanaenda hivyo wakienda kuchapiana. So tukirudi huku kwenye mansion tunaona nani? Tunamuona Junior na huyo wakili bado wanamsubiri nani? Wanamsubiri Trisha aje ili kwamba wakaweze kusign. Lakini Junior mara ako confused, mara anataka waeke kesi ya kustop hii maneno, lakini wakili anamwambia hiyo italeta complication na Trisha anaweza kuwekelea kitu chochote chochote, hata ikiwa miscarriage, ya kwamba ulimfukuza akiwa na miscarriage ni nini, alafu awin. So tuna hiyo episode itaisha hapo wakati ambapo Junior na wakili bado wanamsubiri nani? Bado wanamsubiri Trisha. Na tunaona kwamba Trisha hatatokea katika hii episode. Trisha haonekani na ilifaa aonekane ndiposa wakaweze kusign mambo na divorce papers, mali ikaweze kugawanywa 50-50. So tunaona pia ili mambo ya kugawana mali 50-50 inampea confusion nani? Lexi. So kazi ni kwa Lexi, manake tayari sasa ako na documents, inafaa aende kufuatilia haya maneno hadi akaweze kurudisha mali yao mikononi mwake. Asante sana kwa ku tune hapa kwa Tom wa Roberto TV, manake hapa tunakuletea uhondo wote, muktasari wa taarifa za Becky series pale saa 1:30 pale Citizen TV saa 1:30. Hakikisha ya kwamba umetazama, na asante sana kwa kuniaminia na kuaminia hii channel ya kwamba tutakuwa tunakuletea briefs Kuhusu kila ambacho kitafanyika. Finya subscribe button manzee, nipe like pale, comment pia utoe maoni yako uone vile hii story ina flow. Uko na maoni gani? Unaona Trisha atatokea? Na iwapo atatokea, hii divorce itafanyika? Na iwapo itafanyika, hii mali itagawanywa mara 50-50 kati ya Trisha na Junior? Manake huku nani amepewa documents ako nazo kwa mkono za kuonyesha kuwa Lexi ndio mmiliki halali wa hizo mali. Manze, sina mengi, tupatane katika episode ifuatayo ama video nyingine. Ni kushukuru tu wewe kwa kuzidi kuwa mwaminifu, zidi kusubscribe na pia zidi kuwatch comedies zetu hapa. Manake hapa ni entertainment tu kwa Tom wa Roberto TV. Amekuwa wako hapa Tom wa Roberto. Manze, inshallah tuonane. Bye bye.